Wenye tabia ya kuomba, watu hawa wawe na uhakika ya kwamba Mungu wa neema iweje iweje atajibu, hata kama itachelewa, ila majibu atajibu. Na zaidi ukiwa unamwomba katika roho na kweli, hata kama itachelewa, hata kama haitafika kwa wakati, ila amini ya kwamba atafanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, Mungu habaki na deni na mtu. Jambo nzuri ni kwamba Mungu hana deni na mtu yoyote. Mungu hajawahi wala haitaanzia kwako yeye kubaki na deni lako. Utaishi maombi yako. Na jambo hili ndio maana shetani analijua, anafanya watu wasiwe waombaji ili mbingu isiwape, kwa sababu dunia inapokosa waombaji, utajiri wa Mungu juu unapata kwa sababu malaika ana zabu anaenda nazo wapi? Pesa anaenda nazo wapi? Hana haja na hivi vitu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa. Hivi vitu ni mali ya wanadamu. Kwa hiyo tukishindwa kuomba, kuna vitu ambavyo tunavyovipoteza. Na mbingu katika maduka ya mafanikio yote, Mungu anauliza tunampa nani sasa? Ndio maana Biblia inasema Mungu anawataka waombolezaji, kwa sababu ana vitambaa vingi mbinguni vya kufuta machozi ya watu. Aya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Warumi 1 mstari wa 16, Biblia inasemaje?
Kwa maana siionei haya Injili,
Kwa maana sionee haya Injili,
kwa sababu ni uweza wa Mungu
kwa sababu Injili ni uweza wa Mungu,
uletao wokovu
uweza unayoleta wokovu
kwa kila aaminiye,
kwa kila aminie,
kwa Myahudi kwanza
kwanza kwa Myahudi,
na kwa Myunani pia.
pia kwa Myunani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, asante kwa ajili ya neno lako la asubuhi ya leo. Asante kwa sababu utaenda kutufungua utakavyo wewe mwenyewe, kwa uwezo wa jina kuu la Yesu Kristo, amen. Angalia, Biblia inasema hivi, kwa maana sionei haya Injili. Manake kuna watu wanaionea haya Injili. Akisema sionei haya Injili, maana yake kuna watu wanaonea haya Injili. Somo langu asubuhi ya leo linasema hivi, uweza wa ufungulivu ndani ya ufahamu wa neno la Kristo. Uweza wa ufungulivu ndani ya ufahamu ya neno la Kristo. Biblia inasema hivi, kwa maana sionee haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Wanaposema wokovu, neno wokovu mahali ni kuokolewa, kutolewa sehemu ya hatari, kutolewa mahali pale ambapo mtu alijiona tayari yuko katika hali hatarishi, nifanyeje? Wakamwokoa. Kijana mmoja anaitwa Majaliwa alipewa na kazi kwa sababu aliokoa wale ambao ndege ilianguka kwenye pale ni Victoria au ni Tanganyika? Victoria pale. Lakini kijana akajitoa mwanga, akaenda akaokoa watu, na baadaye nchi nzima wakamwona ni shujaa. Maana yake kuna watu kama huyu kijana akwenda wangekufa. Kwa hiyo huyu kijana alijitoa akawatoa wengine, na baada ya kuwatoa wengine wakamwajiri, wakamupa kazi. Siku moja nilikuwa naangalia kwa mtandao, wanasema wamemtupa kwenye kikosi fulani pale Zanzibar. Maana yake ameajiriwa. Kuna watu wanasota kuingia jeshi, kuna watu wanapambana, yele, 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 duka duka, tu jeshi, pusha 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 pusha. Lakini huyu kijana hajaingia kwa ule utaratibu kama watu wote. Ni kwa sababu alitumia ujasiri wake akaingia akaokoa, na serikali kaona anafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu pia alipokuja duniani alikuja akaokoa watu.
Jina la Yesu, kila goti na kila mtu atakayolitia asiharibikiwe wala asipate aibu. Na kwa haya hata mimi sina naibu kutangaza habari ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia uzuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Biblia inasema, kwa maana sionei haya Injili. Kuna watu wana aibu kusema tumeokoka. Kuna watu wana aibu kusema kwamba namjua Yesu, kwa sababu kuna mambo kando kando yake ambayo hataki watu wajue kama ameokoka. Ukimkataa Yesu, unakataa na wewe vitu vingi katika maisha yako. Ni bora kama wewe bado hujaokoka, hata wakikuuliza unasema bado mimi sijaokoka. Lakini kama umeshamkiri Yesu na wanakuuliza swali, wewe si umeokoka wewe? Aka, tumeokoka siku gani? Tulikuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo hii hatutaionea aibu. Kwa kuonea aibu Injili ya Yesu, wapo watu wamepoteza vitu vingi katika maisha yao. Nimesema ufungulivu katika kuwa na ufahamu na neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Kristo, neno linaleta imani. Chanzo cha imani ni kusikia na kusikia neno la Kristo. Warumi 10 mstari wa 17. Kwa hiyo ukiona aibu kwa ajili ya jina la Yesu, imani yako ni bure. Unapoteza mfumo wa imani yako. Hautashinda maadui zako, hautakuwa na nguvu mbele ya maadui zako, kwa sababu ili kufanikiwa, iwe katika ulimwengu wa giza, iwe katika ulimwengu wa nuru. Ninapotaja giza, ninaona tayari shetani. Ninapotaja nuru, namuona tayari Kristo. Ili kufanikiwa katika ulimwengu hizi zote mbili, kama we ni mtu wa giza, unahitaji kuwa na imani. Na ndio maana hata wanasema imani ya kishirikina. Na ili utake kufanikiwa pia katika nuru, unahitaji kuwa na imani ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo bila imani hakuna mafanikio. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Jina la Yesu barikiwe sana. Na imani inakuja kwa kusikia. Kama sijasikia, siwezi nikapata imani. Maana yake kama sijasikia vitu, kuna vitu nitavikosa. Kwa hiyo injili ni taarifa. Injili ni taarifa. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Injili ni taarifa inayokufikia kwa ajili ya kukujulisha yale ambayo ulikuwa hauyajui. Injili ni taarifa. Injili ni habari. Saa mbili yote watu wanakaa kwenye TV zao, wanaangalia taarifa ya habari. Nia ni kujua yale yaliyopitikana ulimwenguni, na baadaye mtu anaweza kujua, kumbe mtu fulani alikuwa hivi, kumbe ilikuwa hivyo. Habari inasambaa. Unaweza ukawa Tanzania lakini haujui yanayopitikana kule Mwanza. Inahitaji wale wenye taaluma yao ya uandishi wafanye taaluma yao, wapokee taarifa, waje kuileta kwenye TV. Na sisi tunajua, kumbe kuna kijiji fulani, kumbe kuna kijiji fulani. Maana yake hawezi ukapata mafanikio kama hakuna mtu aliyokupa taarifa. Ndio maana Yesu anapokuja anasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta kuwatangazia habari njema maskini, habari njema. Maana yake maskini na umaskini wake, anachokihitaji sio kwanza pesa, anahitaji habari itakayomtoa katika mfumo wa kutokujua, kwa sababu kama hujui unakufa. Taifa langu linaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kukosa elimu, kwa kukosa ufahamu. Yesu anakuja anasema, nahitaji kuwapa kwanza watu elimu, na baadaye watafanikiwa kwa njia ya elimu. Ukikataa elimu, unakataa mafanikio yako. Ukikataa elimu, unakataa maendeleo yako. Na ndio maana kila mmoja wetu ili afanye kazi mahali, wanahitaji hata Fundisha elimu ya mazingira, namna ambavyo anaweza kaishi ili kwamba apate sasa kipato chake. Hauwezi ukafanya kitu kama huna elimu. Unahitaji kuwa na elimu. Sasa ukiwa na elimu, maana yake umeshinda tayari umaskini. Wapo watu ambao wana pesa ila pia ni maskini, kwa sababu neema ya Mungu kubwa, kumkiri Yesu ndio chanzo cha utajiri ndani ya maisha ya mwanadamu. Ndio maana Yesu anasema yamfaa mwanadamu nini kupata kila kitu cha duniani, lakini akifa anapoteza nafsi yake, anapoteza na roho yake na kwenda jehanamu. Maana yake kupata vitu vya dunia kuna elimu, ili kupata pia uzima wa milele kuna elimu. Unahitaji elimu itokaye katika injili ya Kristo ili kwamba upate kufanikiwa. Kama ndani ya elimu aliye maskini anakuwa tajiri, manake ndani ya elimu anayoumwa anapokea uponyaji. Ndio maana Biblia inasema injili ni uweza wa Bwana uletao wokovu. Wanaposema uweza, ni nguvu ya kufanya kitu ambacho hakipo na kuwepo. Maana yake wanayosikiliza injili, watu wao wana uweza wa kufanya vitu ambavyo havijawahi kutokea katika maisha yao, kwa njia ya injili wakavifanya. Hivi kwa mtu mmoja amenyelewa? Ndio maana unahitaji kujua elimu, unahitaji kuwa na uhakika. Chochote unachokifanya unahitaji kujua maana yacho ili kwamba ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu barikiwe. Hata walimu wanajua kuna muda kuna wakaguzi wanakuja, wanatulia, wanamruhusu mwalimu afundishe, nao wanakaa wanamsikiliza anavyofundisha, anavyowafundisha wale watoto wa pale, wanaandika, wanaelewa kiwango. Hivi huyu anavyovifundisha kweli watoto hawa kweli watakuwa? Kama kiwango chake ni kidogo, watamwambia kiongozi wake, huyu hafai kuwa katika darasa la 4, huyu mshushe chini, huyu aenda kekana watoto huko anaimba nao nyimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Yesu barikiwe sana. Unaona mwalimu aliyokuwa darasa la 4 baadaye akawa na watoto wake. Nini kimetokea? Ni kwa sababu baada ya kumsikiliza wameona kiwango chake akiendani na kile ambacho wanachokitarajia kwa watoto wa darasa la 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata katika ulimwengu wa roho iko hivyo. Mungu anahitaji kuona walio wake wakipiga hatua. Yeye kiongozi anayoangalia, nahitaji watu wafike kwenye ngazi kubwa. Kama wafiki, Mungu anaweza akamtoa mtu akamfikisha sehemu nyingine, kwa sababu anataka kumuona yule mtu akikua. Na nina uhakika Yesu amekuleta, anahitaji ukue. Msemo wa hapa wa Waswahili wanasema ukimwona mzee maana yake amekwepa. Wanasema nyani mzee, eh? Ukimwona nyani mzee maana yake amekwepa mishale, si ndio hivyo? Aha. Kwa hiyo ili kuheshimika katika ule mfumo kuna vitu unavyovipitia. Hawezi kukwepa mshale kama hujawahi kufundishwa. Hivyo mtu mmoja amenielewa? Maana yake kuna vitu utafundishwa. Tunahitaji kujifunza kusudi tuwe watu wasiokuwa wa kawaida. Angalia madhara ya kutokujua elimu. Leo ninafundisha vitu hivyo viwili. Nitaenda sana kwa baba, naenda tena kwa wamama, naenda kwa wababa, nitakuwa natembea hivyo kwa neema ya Mungu taratibu. Turudi katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 3 mstari wa 13.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini uliolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Elimu ya Mungu ilikuwa ni kwamba msile. Nyoka akaja na elimu ya kwamba kula. Utaona kwamba katika shamba la Eden mambo ya darasa tayari yalianza. Kuna darasa la Mungu na kuna darasa la shetani. Mungu anasema usile, shetani anasema kula. Mwanamke akajikuta katikati ya mambo mawili, akaamua kula. Akaona ya kwamba Mungu anayosema usile, huyu Mungu anatuficha vitu vingi. Na kumbuka Mungu alipowaambia alisema tu siku utakapokula utakufa. Lakini nyoka anamwambia siku utakapokula macho yako yatafunguka, utakuwa kama Mungu, hautakufa. Alimweleza vitu vizuri sana, alimwelekeza mambo mazuri sana. Unajua mambo ya Mungu, Mungu katika ongeaji wake haongeaki vitu vingi, anaongea maneno matatu anamaliza. Aliwaambia tu mkila mtakufa. Hakuwaambia kwamba mtafanana na mimi mtakuwa, hapana. Lakini nyoka anapokuja anakuwa na mlolongo wa maneno. Akamwambia siku utakapokula tunda Mungu kawaficha, ukila tu utafanana na Mungu, maisha yenu yatakuwa ya tofauti. Alivyomweleza mwanamke akasikia. Mtu mmoja asema amen. Akasikia. Chanzo cha dhambi kuingia duniani ni kwa sababu watu walisikia tofauti na neno la Kristo. Walipomsikia shetani ndipo mauti yakaingia. Walipokuwa wanamsikiliza Bwana walikuwa wakiishi salama. Ukitaka kuishi vizuri unahitaji kumsikiliza Kristo akisema, na mauti yatakuwa mbali na maisha yako. Haujasema amina nzuri kwa sababu gani? Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Jina la Yesu libarikiwe sana. Ukimsikia shetani akisema na ukakubaliana naye, ana maelezo mazuri, anajieleza vizuri, anajieleza safi sana, lakini Mungu hajielezi sana, ila anajua walio wangu wakisikiliza zaidi, hawa mauti yatakuwa mbali na maisha yao. Na leo asubuhi ya leo ninayo hakika mauti yatakuwa mbali na maisha ya watu, na wote waliokuwa wamekufa Mungu anawakomboa kwa jina la Yesu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ambie jirani yako, dhambi imeingia kwa kusikia. Ndio. Asingesikia asingekula. Jina la Yesu barikiwe sana. Hawakumlazimisha kula, hapana, walimfundisha elimu tofauti na ya Mungu. Aliposikia ikawa. Kwa nini Adamu analaniwa? Biblia inasema kwa sababu pia umemsikiliza mkewe nawe umelaniwa. Maana yake Adamu asingesikia. Unaona kwamba darasa limeanza kwa mwanamke likaenda kwa Adamu, na Adamu naye akasikia. Maana yake tunahitaji kufanya makini sana zaidi. Haijalishi kwa sababu ni baba, haijalishi kwa sababu ni mama, chochote atakachokwambia kinachoenda tofauti na imani ya Kristo ulionayo uifanye. Hapana, kwa sababu anaweza pia akakurithisha mauti. Mauti yakaanza chini kutoka kwa Hawa kwenda mpaka kwa Adamu, na mauti yakasambaa dunia nzima kwa sababu watu walisikia. Katika ulimwengu wa roho, masikio yako ni kinywa. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Masikio yako ni kinywa. Unaposikia ndipo unapokula. Ukisikia neno la Bwana ni mkate. Tumeelewana vizuri? Huu mkate hatuuli hivi sasa hivi, tunausikia. Katika ulimwengu wa roho, kinywa chako wewe ni haya, masikio yako mawili. Unachokisikia manake unachokula ndicho kitakachotengeneza uwezo na nguvu ulio nayo. Anayokula vizuri, hata kama na mwili mwembamba, wanasema na afya. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mwingine anaweza akawa bonge, lakini ndani yake ni magonjwa aliyoyabeba. Bwana Yesu asifiwe. Wembamba sio ugonjwa na ubonge pia sio ugonjwa. Ila kuna wembamba wengine ni wagonjwa sawa, ila kuna wengine wabonge ni wagonjwa pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ulimwengu wa roho, unachokisikia ndicho kinachokutengenezea maisha. Tusome wote kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 16. Nafundisha tu na maneno yote nitayasoma hapa yanatoka kwenye Biblia. Wala siombi mtu msamaha wala nini, nafuata Biblia inavyosema. Amen. Haya. Sio mimi, Biblia. Twendeni jamani. Ezekieli 16 mstari wa 25. Mwalimu, madhara kwa watu ambao wasikii. Unajua muda mwingi watu wanasema usizini, Bwana hataki uzinzi. Asilimia kubwa wanaeleza. Sasa maana yayo nini? Leo kwa neno la Mungu, na wewe muda mwingine unayosikilizaka vitu vya nje, leo uko ndani ya hekalu, na natamani kwa utulivu wa Roho Mtakatifu nikufundishe uelewe ya kwamba katika maisha yako kuna maamuzi utakayoyaamua na hautayarudia tena yale makosa ya uwezekano uliyoyatenda, na utayatubu yale makosa leo, na utachukua jukumu la kumwomba Mungu atengeneze maisha yako. Tusome Ezekieli 16 mstari wa 25 hadi 26. Mwalimu, twende.
Umejenga mahali pako palipoinuka penye kichwa cha kila njia, ukaufanya uzuri wako kuwa chukizo,
Umefanya uzuri wako kuwa chukizo. Kwa nini umekuwa chukizo? Twende.
ukatanua miguu yako kwa kila mtu aliyepita karibu, ukaongeza mambo yako ya kikahaba. Tena umezini na Wamisri jirani zako, wakuu wa mwili, ukaongeza mambo yako ya kikahaba ili kunikasirisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kaa mwalimu. Kwa nini lazima kufundisha watu wasifanye uzinzi? Leo makanisani, leo watu wanahitaji pesa. Leo kila mmoja anahitaji pesa. Kila mmoja anahitaji kuwa ni ndoa nzuri. Kila mmoja anahitaji kuwa na familia nzuri. Ila si kila mmoja anayehitaji kujitoa mwanga kwa ajili ya kupokea vile vitu. Biblia inasema, sikilieni vizuri kabisa. Biblia inaongea kwa ajili ya mwanamke ambaye ni mzuri sana kabisa, na aliyofanya uzuri wake kuwa ni kitega uchumi chake. Amefanya uzuri wake kuwa kitega uchumi chake. Biblia inasema umejiachia kwa kila mwanaume, umezini na jirani zako. Moja, Mumisri, maana yake watu wa pembeni yako, majirani zako, watu waliokuzunguka ndio unayozini nao. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa, nataka mnipe masikio yenu kwa sababu najua amina ya leo itakuwa ni chache sana. Biblia inasema umejiachia na watu wote wameona utupu wako, umezini na jirani zako. Mumisri. Angalia watu ambaye aliozini nao ni zaidi ya makabila manne. Mmoja, Ezekieli 16:26 anasema ukazini na Wamisri jirani yako. Ezekieli 16 mstari wa 27, basi tazama, kwa ajili ya hayo nimeonyesha mkono wangu juu yako, nami nimelipunguza posho lako. Jambo la kwanza, mwanamke yoyote anayopenda kujiuza, anayopenda uzinzi, kuna vitu unavyovipoteza katika ulimwengu wa roho. Mungu anasema hela ya kila siku hiyo, matumizi yako ya kila siku nimeyapunguza. Kadiri unavyozini ndani ya maisha yako, kuna maisha yanapungua, unayapoteza. Lakini baadaye mtu anaweza akasema nahitaji nifanikiwe. Kumbuka kila siku ukizini, kuna asilimia ya mafanikio yako unaipoteza katika maisha yako. Umefanya uzuri wako kuwa ni kiteka uchumi, na ukajachia kwa kila mtu, akaona utupu wako ukazini na Mmisri. Lakini kwa hicho ulichokifanya, posho lako linapungua. Tupe leo chakula chetu cha kila siku. Unapoteza hatua ya maisha yako kwa ajili ya 150,000 au 1,000,000, haijalishi. Yoyote ambaye mwenye tabia ya kufanya tendo hili kila siku anapoteza sehemu ya baraka zake. Ndio maana sasa ukishaolewa au kabla hajaolewa unapitia magumu, hauhitaji kumlaumu Mungu, unahitaji kwanza kutubu na kumwomba Mungu akurejeshe yale uliyoyapoteza, kwa sababu kuna posho ulizozipoteza. Ndio maana ukisikia Biblia, Mungu muumba mbingu na nchi anasema usizini. Yeye sio mjinga, anajua shetani hana kitu. Kila siku ukizini unamtajirisha shetani. Na ndio maana kuzimu kuna wasukuma watu watende haya mambo ili wazidi kutajirisha. Shetani ana pesa, anaipata wapi? Yesu alimunyang'anya kila kitu. Biblia inasemaje? Alichukua kila kitu, akachukua kila kitu pale msalabani. Kristo ana mamlaka yote. Yule ambaye aliyonyang'anywa kila kitu amekuwaje tena vitu? Anawafanya wanadamu kadiri wanavyozidi kuendelea kuzini, ndivyo kadiri wanazidi kutajirika, ndivyo anavyochukua maisha ya watu. Mungu atusaidie. Madhara ya kwanza, posho lako linapungua. Posho ni nini? Baraka yako, neema yako, nyota yako unaita nyota inazidi kupungua na kufifia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona mwanamke, kulikuwa muda mwingine walikuwa wanamfuata kwa watu, akiwaangalia anaona ni watu wa heshima. Kadri unavyozidi kuzini na we kiwango cha watu wa heshima kinazidi kupungua. Utakuja kukutana na mtu wa kawaida, baadaye unasema imekuwaje? Mimi nilikuwa mtu wa hapa. Ulikuwa mtu wa hapa, ila uliuza hapa pako pa juu, uliuza heshima yako na ukapata walio chini. Ndio maana mtu anaishi, watu wanasema hey, katika ulimwengu wa mwili ni mtu mzuri sana, ni mzuri kiuso, ila rohoni wanayomwangalia wanaona si mzuri, wanayoangalia wameona kabisa afai, wanamwona mtu wa kawaida. Unaweza ukajiuliza, ninavyokuwa hivi jamani, na shepu zote hizi, sura nilizonazo, ukijiangalia kwenye kioo unazunguka, unajiangalia, unasema mimi najitosheleza. Lakini rohoni kama unazini, unapunguza heshima, unapunguza matumizi sahihi yaliyo ubora katika maisha yako. Ndio maana Mungu hataki watu kuzini. Asante kwa kupiga makofi. Ambia jirani yako usimtajirishe shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia, anasema kwa sababu umezini, posho lako limepungua. Jambo la pili, angalia anavyosema mstari wa 27, anasema na kukutoa kwa wapenzi wako wanayokuchukia, binti za Wafilisti walioyaona haya mambo yako ya uasherati. Yaani anasema nitakutoa kwa watu waliokuchukia. Unajua watu ambao hawakupendi, Wale watu watakuona. Binti, wewe si ni binti? Kuna mabinti wengine wale ambao ulikuwa unasema hawawezi wakaolewa, sura moja ndefu, mtu ana jicho moja kama tochi, lakini kesho unasikia ameolewa. Mpaka mtu anajiuliza, mwanangu una kasoro gani? Yaani kikuangalia mwanangu una kasoro gani? Mungu anaamua kuheshimisha wale ambao uliwaona hawafai, kusudi akuchanganye wewe na kuonesha kwamba uzuri wako umekuwa ni chanzo cha kupotea kwako. Na wale walioona kwamba wana wazuri, ninawafanya waheshimike ili nikuzalilishe. Hivi tumeelewana vizuri hapo? Au shangilia kwa ajili ya Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hili. Maana yake wale ambao walikuwa ni watesi wako, waliokuwa wakupendi, waliokuwa wanakuonea wivu kwa sababu ya muonekano wako, wao wataolewa. Mungu atafanya kwamba waolewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamejitunza. Heshima ipo katika kujitunza. Na kuambia usiruhusu mwili wako tena tena tena, tunza hata asilimia chache zilizobaki. Oh, shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Unaona mtu eti wewe wakusukuma nini? Nani toroli eti anioe mimi? Makubwa jamani. Hivi kanionaje? Kakuona hivyo hivyo. Hivyo hivyo ndivyo alivyokuona. Katika ulimwengu wa roho, mwilini una sifa, ila rohoni level yako imeshafika kwa wenye toroli. Nimesema watololi sio mtu, ni mtu. Kila mmoja na viwango vyake. Umeumia kwa sababu ule amekufuata. Amekufuata kwa sababu yeye alivyokuangalia, roho yake imemwambikia kabisa, huyu ananifaa. Sasa kwa ajili ya kutunza heshima yako, kataa. Kuanzia asubuhi ya leo, kataa. Kataa. Hebu kataa kusudi usije ukapoteza kila kitu. Mpaka psi, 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 inaisha. Sister, inaisha. Wewe dada, inaisha. Unatembea, uvaa sikonkonko ndefu, ushoneshe mawigi paka hapa. Watu wenyewe wakiona wigi wanasema huyu katoka baharini. Umeweka kucha yako unatembea sema, hii kucha niliota siku moja. Ndio kijana, yani jamani niliota siku moja mwanamke ana kucha ndefu, nilipomuona huyu na hiyo kucha ndio yeye. Hatari huyu. Yaani wanakufanya kuwa mchawi wakati wewe sio mchawi. Shida, umepoteza heshima katika ulimwengu wa roho. Angalia mstari wa 28. Pia umefanya mambo ya kikahaba pamoja na Waashuru. Si tu kwamba na Wafilisti. Mafilisti ni jirani zako. Manake umemaliza mtaa wote. Baadaye unaanza na watu wa mbali. Tunza kilichobaki basi. Umefanya mambo ya kikahaba pamoja na Waashuru kwa sababu ulikuwa hauwezi kushibishwa. Hauwezi kushibishwa. Hauwezi ukashiba. Uzinzi haushibi. Hauwezi ukashiba. Mungu anasema kwa sababu ulishindwa kushiba, haukujitosheleza na uzinzi uliofanya na wale Wafilisti, sasa hivi umehama. Naona kama wa mtaa huu hawanipendi, hebu nihamie mtaa mwingine. Ukahamia mtaa mwingine, Waashuru kapita nao. Bwana anasema umefanya mambo ya kikahaba pamoja na wale, haujashiba bado. Hautashiba kwa njia ya uzinzi. Muombe Mungu akupe mume wako. Na wewe kama una mume wako, tulia naye. Haleluya. Hata kama bado analewa, tulia naye hivyo hivyo, kwa sababu kuna baraka unazitunza pia. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Sawa ni mlevi, sawa ni mlevi, sawa, sawa ni mlevi, sawa narudi usiku, sawa, sawa, sawa ni vizuri, unaumia sawa, lakini usitoke ndani ya ndoa yako, kwa sababu ukitoka unapoteza chakula cha kila siku cha watoto wako, pesa kila siku ya watoto wako. Usitoke mama, kaa, umia, msi Bwana, Bwana atambadilisha. Naamini katika maombi, naamini katika maombi, naamini katika maombi. Nimekuambia jana, kuomba ni kwetu ili mbingu itujibu.
Shangilia kwa ajili ya Yesu. Sema amina nzuri kwa jina la Yesu. Sema amina nzuri kwa jina la Yesu. Ndio maana leo unahitaji kupata habari njema inayotokana na neno la Kristo, kwa kujua kumbe wanayozini wanapoteza. Unaweza ukajiuliza, mbona kuna watu wengine wanazini, wazinzi sana, lakini maisha yao yanaenda. Ukitaka kwenda na Mungu, fuata kanuni zake. Shetani anaenda kinyume na kanuni ya Mungu. Shetani anawatajirisha wale ambao waliofanya mikataba na yeye, nao wanafanya uzinzi na wanafanikiwa juu ya biashara zao. Kama wewe haujafanya hiyo mikataba, utazidi kufeli. Sasa wewe achana na hiyo mikataba ya giza, kubaliana na Yesu aliye hai ili kwamba ufanikiwe. Haleluya! Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Taarifa nyingine, taifa la tatu na la nne, mstari wa 29. Angalia, pamoja na hayo umeongeza tena mambo yako ya kikahaba katika nchi ya Kanaani, yaani Wakanani wote umetoka tena nao. Jamani. Du, hatari. Wakanani wote mpaka Ukalidayo, wala haujashiba kwa hiyo tena. Haujashibishwa. Hautashibishwa kwa kutembea kushoto na kulia. Binti yangu tulia. Tulia. Tulia, mama tulia. Kwa sababu ndani yako kuna vitu ambavyo shetani anaviwinda. Kuna vitu anaviwinda. Mtu mmoja anasema amen. Tunaona hapa kwamba ni zaidi ya taifa nne. Maana yake zaidi ya watu makabila tofauti tofauti ambayo huyu mwanamke alikuwa akijitoa kwao. Mstari wa 30. Jinsi moyo wako ulivyokuwa dhaifu. Sikiliza. Kumbe unaweza ukaona ni ushujaa, kumbe ni udhaifu. Kumbe ni udhaifu. Asema Bwana Mungu, ukiwa umefanya mambo haya yote, kazi ya mwanamke mzinzi. Mstari wa 32 anasema mke wa mtu anazini, mke wa mtu azinaye, akaribishaye wageni badala ya mumewe. 32. Hapa anaongelea sasa mpaka mke wa mtu anazini, anawakaribisha wanaume badala ya mume wake. Binti yangu, haujaolewa, tulia. Usipoteze posho lako, usipoteze maisha ulionayo. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo nimekuambia madhara kwa wamama na wa mama kwanza na mabinti. Sijaingia kwa wababa. Sifikiria kwamba mama ndo anapoteza tu, hata wababa nasi. Ukifanya hizo unapoteza, kuna vitu unavipoteza na utapata na wewe. Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni taarifa kusudi tusiibiwe. Madhara tumesema, madhara ya kwanza ni nini? Posho lake linapungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia madhara nilichokuambia. Andika Ezekieli 16 mstari wa 33. Madhara yanaongezeka. Madhara ya kwanza nimesema unafanyaje? Unapoteza posho lako. Mali pa ndoa wengine wataolewa kabla yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalieni mwalimu, tusomee sasa.
Mstari wa 33, watu huwapa makahaba wote zawadi,
Watu wanawapa makahaba zawadi,
bali wewe unawapa wapenzi wako wote zawadi zako.
bali wewe subiri. Kahaba ni kahaba, ili mtu aende kwake anamupa zawadi. Ni mtu tayari ameshajulikana kwamba ni kahaba. Lakini sasa wewe ni binti wa nyumbani, hawakujui kwa jina la kahaba. Wewe ni mama wa nyumbani, Hawakutambui kama wewe ni kahaba. Kwa hiyo aendeaye kahaba anatoa mahari yake. Lakini kwa wewe ambaye sio kahaba, wewe unatoa mali yako, zawadi unawapa. Nauliza swali, zawadi gani ambayo unaweza ukampa mwanaume? Katika ulimwengu wa roho kuna sehemu ndio hiyo posho yako imepotea. Kuna sehemu ya nuru yako unayoipoteza. Kuna mtu mmoja amenyelewa? Kuna sehemu ya nuru za kufanikiwa kwako unazozipoteza wewe, unawapa. Kama yule mwanaume si mchawi, hajui naye lolote, kama ulivyokuwa na wewe haujui chochote, shetani ndo atachukua zile nuru. Ndio maana hapa ukisema kwa jina la Yesu kilichokuwa kimeibiwa kirudishwe, mtu anaweza akaanguka. Kwa sababu gani? Aliuza kitu peke yake. Kuna nguvu ya urejesho itokayo katika Injili. Ukiamini hiyo Injili ya utakatifu, leo Bwana anarejesha kila kitu kilicholiwa na matumatu na tunutu.
Amen.
Bwana atarejesha, kwa sababu ukiamini Injili, Yesu anakurejeshea. Haleluya.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amen.
Twende mwalimu.
Na kuwapa rushwa ili waje kwako pande zote,
Umewapa rushwa ili waje kwako pande zote. Binti yangu nina wa Kigamboni, na mwingine yuko Manzese, mwingine yupo pale Kariakoo. Unawapa rushwa. Una sauti moja mwanangu, ukiongea mpaka mwanamume wa mtu kwenye simu anashindwa kulala. Wewe unafikiri ya kwamba ni zawadi kweli? Hiyo zawadi ya mume wako hiyo. Sasa ndio maana utaolewa, kuliko ongea sauti ndogo unaanza kumfokea mume wako. Kwa sababu sauti ndogo yote ilikuwa utajiri imeshaenda. Yesu atusaidie sana. Sauti kama nani? Kama konda. Mama ana sauti kama konda. Anaongea mpaka baba anasema du. Bora niende nikazunguke huko nitarudi baadaye. Mungu atusaidie. Mwalimu.
kwa ajili ya mambo yako yote ya kikahaba.
Kwa ajili ya mambo yako yote ya kikahaba. Mungu atusaidie sana. Unaweza ukaweka. Ndani ya kila mwanamke kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka. Akizaliwa tu ingali mdogo, Mungu anaachia. Nikiongea hapa baadaye nitarudi kwa wababa sasa, ili sasa tuende vizuri. Tutafuteni mstari wa Biblia. Mithali anasema hivi. Mithali 31, Mithali 18 mstari wa 22. Biblia inasemaje? Mwalimu nisomee. Mithali 18:22. Biblia inasemaje? Ndani ya kila mwanamke kuna binti yako mdogo amezaliwa tu, kuna kitu hicho ndani yake. Twende.
Mstari wa 22. Apataye mke apata kitu chema,
Apataye mke amepata kitu chema,
naye ajipatiaye kibali kwa Bwana.
maana yake amepata kibali kutoka kwa Bwana.
Mstari wa 23.
Basi ndani ya kila mwanamke, ndani ya kila mwanamke kuna kibali. Ndio maana mtu anaweza akaoa leo, ndani ya siku tatu akaanza kupata pesa, akaajiriwa. Mtu anaweza akaoa leo, wamemlani kwao kwa sababu ya mke wake, moja kwa moja akafanikiwa. Watu wakaanza kuuliza imekuwaje? Kwa sababu ndani ya kila mwanamke, au ameokoka au hajaokoka, ndani yake kuna kibali cha kumfanikisha mume wake. Sasa kama atazini, atapoteza kibali kwa watu wengine. Anapoteza kibali chake kwa watu wengine. Na ndio maana mwanangu, usiwe haraka kusema kwamba nimeomba sana Mungu hajanijibu.
Uwe haraka kuangalia maisha yako ya nyuma na kujitia moyo kumwomba Bwana ili Mungu akurudishie ulivyopoteza. Kwa dakika moja na siku mbili, mwanangu, unahitaji Mungu arudishe kila kitu. Mungu anahitaji uikae katika neno lake. Kila mwanamke ana kibali ndani yake, na anapojiachia kufanya uzinzi na wengine, anapoteza kile kibali, anakipoteza kibali hicho, na kile kibali ndo maisha yako, ndo furaha yako. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wababa, naona wamama wanafurahi, nyumba inajengwa yote. Ila kabla sijaendelea kwa wababa, tusome mstari mmoja wa Mwanzo. Mwanzo 1:26 hadi 28. Tungekuwa matajiri sana zaidi. Akawabariki, akasema nendeni mkazae, ongezekeni, tawaleni kila kitu. Baraka hii ilipokuja iligawanyika. Debora njoo. Simama hapa. Noeli njoo. Najua mimi ni mwalimu, napenda sana kufundisha kwa vitendo. Ni mfano tu. Alipobariki akaumba mwanaume na mwanamke. Mwanaume na mwanamke wote wameumbwa siku moja. Tuelewane vizuri. Uumbaji na utengenezaji ni vitu viwili tofauti. Kwanza Mungu aliumba mwanaume na mwanamke akawabariki. Mwanzo 1:26, 28. Mwanzo 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo 2:16, 18, Mungu akamfanya mtu kwanza Adam. Katika uumbaji Mungu aliumba roho mbili tayari, roho ya kike na roho ya kiume. Tumeelewana vizuri? Akazibariki. Zile baraka za kufanikiwa zikaenda sehemu mbili tofauti. Nipeni masikio yenu nisikie vizuri. Kwa mwanaume Adam, baraka zake zikaenda kukaa kwenye viuno vyake, lakini kwa Hawa ikaikaa kwenye tumbo lake. Narudia tena, kwa Adam viuno vyake vikabeba baraka zote, lakini kwa Hawa tumbo lake ndiyo likabeba baraka zile. Enendeni mkafanikiwe, baraka zikajigawanya, zikaenda sehemu ambazo Mungu alizoziweka. Kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri? Baraka ya kila mwanamke au kinachoitwa nyota ya mafanikio ya kila mwanamke ipo kwenye tumbo lake. Baraka ya mafanikio ya kila mwanaume iko katika mgongo wake. Apostle, unasema nini? Tusome sasa. Endeni mkae sasa. Subiri, subiri. Au kaeni, kaeni kidogo. Tunaposoma mtakuja tena. Amen. Aha. Angalia. Mungu anapomuumba mwanaume, mtoto yote wa kiume anapozaliwa, baraka zake zote, nyota yake iko katika mgongo wake. Kila binti mdogo, nyota ya mafanikio yake ipo katika tumbo lake. Ndio maana Mungu anasema umejiachia, umeuza vyote, baraka zote umeziuza. Bwana nisaidie. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 11. Andika pia mstari mwingine, Mwanzo 35 mstari wa 10 hadi 11. Tayari hapa ninaongea kwa wababa. Waibrania 7 mstari wa 5. Waibrania 7 mstari wa 5 hadi wa 10. Niko kwa wababa. Wababa nao wakiwa wanazini vitu wanavyovipoteza. Mbele hii mna magorofa, makampuni mnazo. Ila leo Yesu tunafanikiwa na tunavipata hivi vitu vyote Kwa jina la Yesu. Angalia, kwa nini Mungu hataki watu kuzini? Kila mmoja anapoteza vitu vyake. Tazameni kinachotokea. Mwalimu, nisomee Mithali 31 mstari wa kwanza hadi wa 3, na baadaye utanisomea Waebrania, na baadaye utanisomea kitabu cha Mwanzo. Mithali 31 mstari wa 3.
Mithali 31 mstari wa 3.
Njoo, njoo kijana. Twende mwalimu. Tulia wewe tu. Njoo. Twende mwalimu.
Usiwape wanawake nguo zako.
Soma vizuri. Twende.
Usiwape wanawake nguvu zako.
Hapo sawa.
Nguvu.
Mwanzo nilisema nguo. Sawa.
Usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wale wawaharibuo wafalme.
Usiwape wanawake nguvu zako. Angalia, usiwape wale wanayoharibu ufalme, uongozi, naye mwanaume atakuwa kichwa. Maana yake ni kiongozi. Usiwape nguvu. Kila mwanaume, kijana, baba anapozini, anachopoteza ni nguvu yake ya mafanikio, ile ya uongozi katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nasema usiwape, anakabidhi, ndiyo nguvu yake anaikabidhi, ana nguvu anapoingia, ili kutoka amepoteza nguvu yake. Lugha hii wafundishe kitu, nimeongea katika ukubwa na mnyeleo. Nguvu, lakini baadaye nguvu hamna. Unapotoka uwezo umepotea. Kwa nini? Kuna kitu mtu amekipokea, akiwa ni mchawi, ameiba maisha yako tayari. Umemupa uwezo wako, umemupa mamlaka yako, umemupa maendeleo yako, na unapotoka unaweza ukafurahia kwa hali ya kawaida, ila rohoni kuna mamilioni ya pesa, kuna pesa umeacha, kuna manyumba umeacha, kuna magari umeacha kwa mtu mmoja. Wewe ungekuwa mfalme usingefanya hivyo. Shetani anajua, si mjinga. Mungu anaposema watu wasizini, anajua, kwa sababu watu wa baadaye wanamlilia Mungu, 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 sio Mungu. Mungu anajiuliza, kwa nini? Kwa nini wanalia kwangu mimi? Mimi nimefanya nini? Wakati wao wamepoteza nguvu yao. Leo vijana wa baba, maamuzi yetu ni kuacha hivyo kusudi Bwana atutetee tukafanye mambo makubwa. Usiwape nguvu yako wale wanayoharibu ufalme, wanaharibu ufalme wako. Kuna watu wameandaliwa, wanajisogeza kwako, mimi nakupenda jamani, sijui nini na nini. Leta nguvu yako yote, unaleta, unaleta. Ungekuwa mkubwa katika maeneo ya mafanikio, umepoteza leo, unatafuta mpaka 200, 300, haionekani, kwa sababu kuna kitu tayari uliuza. Ungekuwa umefika mbali sana katika mambo yako ya kujenga, mipango mikubwa uliyokuwa nayo. Kwa nini haujafika? Kuna mali, vitu ulikuwa unauza. Wanawake wale wanaharibu ufalme, kichwa. Yeye ni kichwa, yeye ni kiongozi, wanaharibu katika jina la Yesu.
Amen.
Hata kama mke wako amekukasirikisha, kukumbuka unapoenda kwa mwingine unaenda kuuza nguvu yako na uwezo wako.
Waebrania 7 mstari wa 5 hadi wa 10.
Twende. Hapana kusoma kwanza Waebrania. Soma kwanza Mwanzo 35. Angalie. Shika viuno vyako. Mstari wa 10, 11. Mwanzo 35 10, 11. Biblia inasemaje?
Mwanzo 35.
Narudia tena, nyota ya kila mwanaume iko katika viuno vyake, haikai kwenye uso. Nyota maana yake nini? Mwangaza, nuru. Wanaposema nyota ni mwangaza, nuru. Kwa sababu ili ufanikiwe unahitaji kuwa na nuru. Watu wakikuona wanasema wow, huyu ndio tumupe kazi bwana. Watu wakisema wow, yani wewe wanakulipa shilingi ngapi? 500,000. 500,000. Mbona ila ndogo sana? Hebu njoo pembeni. Wewe si una familia wewe? Si una nani? Hapana, hiyo hela ndogo sana. Sawa.
Ila ile iwe kama siri kati yetu. Nitakuwa nakupa kidogo 200,000, usimwambie mwingine mfanyakazi mwenzako. Ndio, ndio, ndio. Hiyo ndio nuru. Nuru. Ndio maana Yusufu alikataa kuzini na mke wa Potifa, kwa sababu alijua nikizini na mke wa Potifa napoteza nuru yangu, nguvu yangu. Ndio maana alienda gerezani, lakini alipotoka mke wa Potifa akawa chini. Shetani alijua, alikuwa anataka nguvu ya Yusufu. Yusufu akakataa. Twende mama, twende mama.
Mwanzo 35 mstari wa 10.
Mstari wa 10 hadi 11.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako.
Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hautaitwa tena Yakobo. Ndiyo.
Akamwita jina lake Israeli.
Safi sana.
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa
Akamwambia, uzidi ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako,
watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako.
na wafalme watatoka viunoni mwako. Wafalme maana yake wakina Yusufu walikuwa wapi? Wametoka kwenye viuno wa Yakobo.
Viunoni mwa Yakobo.
Kiuno cha baba kimebeba matajiri. Kiuno cha baba kimebeba watoto viongozi. Kiuno cha baba. Baba anapozini anapoteza mpaka nuru ya watoto wake. Anapoteza mpaka nuru ya watoto wake, mpaka maisha. Kwa nini? Wapo wewe ndio umewabeba. Nyota ya watoto wako iko katika viuno vyako. Ndio hapo palipo kila kitu, nguvu yako yote, uwezo wote uko hapo. Kwa nini sasa? Pastor aliniuliza hii swali na anajibu naye hayupo. Aliniambia, baba, hebu niambie, katika ulimwengu wa roho inafanikaje watu wanayotumia mambo ya giza wafanye wanaume kuwa mashoga? Nikamwambia nitakujibu siku, na naijibu sasa. Kwa sababu nyota ya kila mwanaume iko kwenye mgongo wake. Kiuno. Kiuno mbele, nyuma ndicho kinachounganisha kila kitu. Ndio maana mwanaume shoga anapoteza nguvu yake ya mbele. Ameuza tayari. Watu wamenyelewa.
Amina.
Shetani hafanyi kitu bure, si rafiki yetu ule. Hajawahi kumpenda mwanadamu hata siku moja. Ndio maana kijana wangu, hata kama kwa matirioni ya pesa, usikubali kuwa shoga. Twende mwalimu, angalie.
Waebrania 7 mstari wa 5 hadi wa 10. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani.
Hebu anza Waebrania 1. Anza 1 kabisa. Hiyo 7:1. Angalieni habari ya Ibrahim. Ibrahimu hana mtoto hana nani wakati anapotoa fungu la 10. Hapa ninaeleza pia wa baba, kama umeshawahi kwenda kwa waganga, ni haraka sana wewe kuomba toba leo kwa ajili ya kutengeneza watoto wako. Hivi bure utapata mrisi mganga katikati ya watoto wako. Oh. Kila baba anayosimama madhabahuni, watoto wote wa kwake katika ulimwengu wa roho wanaonekana. Yesu wangu, watu hawajanielewa.
Amina.
Kinachofanyika ni kwamba sisi tunaenda mwilini, walio rohoni wanaelewa. Kwa nini mtu anamwambia leta uzao wako lakini hajazaa? Kwa sababu uzao unaonekana. Wewe ndo hauoni, ile rohoni unaonekana. Wewe ndo hauoni watoto, ile rohoni wanatembea na wewe. Wewe ndo hauoni magari, ile rohoni yapo pamoja na wewe. Jamani kanisa, tumeelewa vizuri hapa?
Amen.
Haleluya. Twende mama.
Kwa maana Melkizedeki huyo
Kwa maana Melkisedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu.
mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Endelee. Twende. Ibrahimu akatoa sadaka. Umuhimu, ndio maana ili familia iwe na nguvu sana, inahitaji baba awe ndio kuhani wa kwanza mtoaji. Aya.
Ukitaka ufanikiwe na uwe na watoto wenye akili na nguvu zaidi, lazima baba awe mtoaji. Ndio maana mama, kuna ratiba tumeshaipanga na wana maombi ya kuomba kwamba wanaume waambatane na wake zao, kwa sababu mafanikio mengi yapo kwao.
Amina.
Utaanza kuyaona. Tunaomba na wana maombi kwa ajili ya Mungu kufanya mambo mazuri. Tunahitaji kufanikiwa, tunahitaji katiba ya Mungu tuifanye kadiri ilivyo. Endelea mama.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani.
Ndiyo.
Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele.
Ana mama. Twende haraka. Ndiyo. Milele.
Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyo mkuu, ambaye Ibrahim baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara.
Alivyo mkuu. Ndiyo.
Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao kuhani wana amri kutwaa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahim.
Ndiyo. Sikiliza, wametoka.
Katika viuno vya Ibrahim.
Nauliza swali. Lawi ametoka kweli kwenye kiuno cha Ibrahimu?
Ndiyo, ametoka kwa Yakobo.
Brighton njoo. Njoo Brighton. Isaac njoo. Moja, mbili, tatu. Adam njoo. Njoo. Angalieni. Angalieni kinachopatikana ili muelewe. Naposema nguvu ya mafanikio wepo wa nani? Ibrahimu. Huyu hapa ni Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa bado hajamzaa mtoto yoyote. Akachukua sadaka. Chukua hiyo. Akachukua hiyo sadaka. Akaitoa madhabahuni. Akampa kuhani. Huyu bado hana mtoto kabisa. Hana mtoto ila alitoa. Mungu anasema hivi. Baada ya muda alitoa fungu la 10. Biblia inasema Mungu akamchagua mtoto mmoja ambaye ndugu zake nao wataanza kuja kumpa awe pia kuhani. Angalia, Ibrahimu akamzaa Isaka. Biblia inasema Lawi alikuwa kwenye viuno vyake vya Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka. Isaka huyo hapo. Isaka akamzaa Yakobo. Kizazi cha ngapi hicho? Cha
Cha tatu.
Yakobo akamzaa sasa Lawi. Kizazi cha ngapi?
Cha nne.
Aliyotoa sadaka ni huyu, alikuwa hajazaa mtoto. Ila Biblia inasema alipotoa sadaka, hiyo sadaka ilitembea kizazi cha kwanza, cha pili mpaka cha tatu. Kikamchagua huyu mtoto. Akasema wewe ndio utaanza na wewe kupokea sadaka kwa watu wengine. Umechaguliwa. Maana yake tendo la baba huyu limepita mwanaye, mjukuu wake mpaka kitukuu chake ndicho kinachobarikiwa. Umeelewa hiyo cheni?
Amen. Amen.
Biblia inasema alikuwa kwenye viuno vyake. Hebu ondokeni sasa hivi. Hapo simameni. Anasema Lawi huyu mtoto wa Yakobo eti alikuwa kwenye viuno vya Ibrahimu. Jamani, inawezekanaje? Aliyomzaa Lawi si Ibrahimu. Aliyomzaa Lawi ni Yakobo, mtoto wa ngapi? Wa pili. Wa pili wa Ibrahimu. Maana yake ndani ya Ibrahimu kulikuwa Lawi. Ndani ya Ibrahimu kulikuwa watoto wote, vijukuu vyote. Maana yake nini? Kizazi chako wewe kipo katika viuno vyako. Hata watoto wote watakaozaliwa wote, ndio maana wanaitwa kwa jina lako. Jina lako litaendelea kizazi hadi kizazi, halitapotea. John Lumbai itaenda John Lumbai, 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 itaenda hivyo. Kwa hiyo kiuno cha kila mbaba kina nguvu, kimebeba uzao, ila tumbo la mama linatengeneza mwili wa uzao. Baba akisimama vizuri, familia inaenda spidi, akijua mambo ya rohoni.
Na ndio maana asilimia kubwa watu wanatafuta sana baba akiwa anajua mambo ya rohoni hatua sehemu yoyote. Ndio maana hata vijijini kumpata malikia zamani walikuwa tu machifu, kwa sababu hawa ndio waliandaliwa ukuhani. Ukijua ukuhani na nguvu yayo, hautakuwa na watoto pungufu wa akili, hautakuwa na watoto wasioelewa. Kama watoto hawaelewi, rudi kwenye viuno vyako, tuombe, tumrudishie Bwana. Bwana, tunaomba rehema. Sasa nabariki watoto wangu, viuno vyako vitoe wafalme. Mungu anamwambia Yakobo, viuno vyako vitatoa wafalme. Mtu mmoja anasema amen. Mungu anamwambia Abrahamu, hautaitwa tena Abrahamu, utaitwa Ibrahimu. Maana yake katikati yako, katika viuno vyako kutatoka wafalme na viongozi na mataifa yatabarikiwa. Anamwambia Sarai hataitwa tena Sarai, ataitwa Sara, kwa sababu tumbo lake litatoa wafalme. Maana yake ili Sara atoe wafalme, inahitaji Ibrahimu akutane na mwanamke mwenye hatima yake. Ili huyu akutane na wafalme. Ndio maana nikakwambia tunahitaji kuomba pia kwa ajili ya vijana wetu, kusudi siku watakapofika muda wa kuoa wakutane na watu walioandaliwana na wao, kusudi watoe kile Mungu alichokisema kwa ajili yao. Anasema aziniaye, mwanangu, kijana wangu, usizini, kwa sababu unauza nguvu yako kwa wale wanawake. Binti, usizine pia, kwa sababu unauza nguvu yako, mafanikio yako. Mungu akubariki. Nendeni mwikae. Hivi tumeelewana vizuri jamaa? Ah, okay. Inaitwa unarudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Moja, kwa nini? Kwa baba na kwa mama nimesema hivyo. Baba, nyota ipo katika mgongo wako. Tabia na matendo yote unayofanya unapoteza kabisa kila kitu. Heshima yako unaipoteza. Mungu atusaidie sana. Nani kamwangusha Samson? Delila. Nguvu yote aliyokuwa nayo na uwezo wote kaenda chini. Uzinzi una nguvu. Ndio maana katika Biblia hawajawahi kusema ombeeni uzinzi. Biblia inasemaje? Dawa ya uzinzi ni nini? Nisaidie miguu yangu nitakununulia viatu. Kimbieni zinaa. Dhambi pekee ambayo hawapambani nayo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wewe roho, wewe roho, anakutengea tu. Wewe roho ana Kimbieni zinaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kwa nini sasa mimi siwezi nikazini? Moja, nampenda Yesu. Mbili, sitaki kupoteza vitu vyangu. Sipendi kuwa mtumishi ambaye wa kulialia. Napenda kutembea na Mungu katika haki. Nimiliki na mimi magorofa katika Kristo bila kumtapeli mtu, sijui sadaka za ukombozi, sijui sadaka za nyayo, uongo. Taratibu. Kwa sababu unachokifanya kitalipa tu. Habari njema ndio hiyo. Anataka kuwa tajiri, acha zinaa. Hapa kuna mambo ya kichawi hapa ndani. Mizimu, mapepo, wewe mwenyewe. Kama unajua zinaa ni urithi katika familia yetu, omba, kataa na kataa na kataa, piga makofi, kasirike, kusudi ukiondoka uende sehemu nyingine uibiwe. Baba, shetani atakufanya ukasirike, uende sehemu nyingine uibiwe. Na baada ya kutoka huko, mbona hasira inatulia? Unafikiri umetuliza hasira? Hapana, shetani ameshaiba kitu kwako, ndio maana sasa amekuacha. Shetani Ya kwamba alikuwa kabisa nyoka mwenye werevu sana kuliko wote. Shetani mjanja sana. Moja nilisema hata shetani akikusalimia za saizi ni uongo. Yaani za saizi ya shetani ni uongo. Ndani ya ile za saizi ukisema tu nzuri anakuchukua kitu. Akasema, kwa nini akasema nzuri? Sisi tunataka ateseke, eti nzuri kabisa, watakupiga tena. Mungu ni mwema. Amen. Sema kurejesha. Uwezo wa kurejesha. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Ndio maana mwisho kila mwanaume, manake kila mwanababa, wakati Kristo atakaporudi, moja, Mungu atahukumu moja, nguvu aliyompa, mbili, atahukumu na moyo wake. Yeremia 11 mstari wa 20. Na najua mstari huko mpaka katika Ufunuo, lakini niseme tu na Yeremia. Biblia inasemaje? 11 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: lakini Bwana wa majeshi hukumuni haki, ujaribuye viuno na mioyo. Anaposema anajaribu viuno na mioyo, maana yake nini? Mungu anajaribu viuno na mioyo. Mungu atajaribu, maana yake watakupima kama walivyompima mfalme Belshazzar. Wakamwambia mene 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 tekeli na peresi. Umepimwa katika mizani ya Bwana na umetoka hauna uzito. Vile walivyokupa Mungu atapima, atakuuliza pesa niliyokupa uliitumiaje? Mwanaume yote atajibu swali hili. Ndio maana Biblia inasema ni Mungu aliyojaribu, anapima. Yeye ndio ana kipimo cha viuno. Wanaposema viuno sio hivyo. Nguvu Mungu aliyokupa ya kupata pesa, nguvu Mungu aliyokupa ya kutajirika, Mungu ndo atakuuliza ulifanya nayo nini? Unafanya nini? Ibrahimu nguvu ya viuno vyake akatoa kwa Bwana, alimtumikia Bwana. Wewe ulifanya nini kijana? Ulifanya nini baba? Hiyo swali Mungu atapima viuno na mioyo. Moyo kwa nini? Kuna tamaa. Moyo kuna nini? Nahitaji kufanya na mimi watu wanijue Bwana. Kunywe na mimi kidogo kidogo. Mungu anatusamehe. Kama unakunywa kidogo kidogo, ni maombi yangu. Yesu amalize kile kidogo kidogo kwa jina la Yesu. Ile kidogo kidogo iondoke kabisa. Ukawe kabisa hakika hakuna kidogo, hakuna kidogo kabisa. Naamini katika jina la Yesu. Mungu atapima viuno vya kila mmoja wetu. Maana yake nguvu, utajiri aliyokupa, pesa niliyokupa, ulifanyia nini? Siku ile utakuwa peke yako kwenye mbele ya kiti cha enzi, utajibia. Ndio maana leo omba rehema kwa Bwana, utengeneze na Mungu kusudi hukumu uende mbali na maisha yako, na uchukue maamuzi ya kutembea na Mungu sawa sawa. Sema amen. Ndio maana baba, jifunze kuanzia siku ya leo baba, usiwe na aibu kutoa sadaka kwa ajili ya uzao wako, kwa sababu wewe ni kichwa. Toa kwa ajili yao, ongea pale nyumbani, haijalishi hata kama hujui kuomba. Hiyo sadaka naitoa kwa familia. Mimi ni kuhani wa familia, nabariki mke wangu na watoto wangu. Nguvu yangu naitoa kwako Bwana. Wow, hiyo familia ni sio ya kawaida, itakuwa ni familia ya juu. Ndio maana Ayubu alikuwa anafanya hivyo. Biblia inasema Ayubu alikuwa anatoa dhabihu kwa ajili ya watoto wake kwa sababu ni kuhani. Anasema Mungu, sijui kama wanangu wamekukosea wapi, natoa. Sijui kama wamekukosea wapi. Si kwamba walikosa, sema sijui kama wamekosa wapi. Na hiyo jambo lilifanya kwamba Ayubu, mke wake na watoto wake wawe katika ulinzi usiokuwa wa kawaida, mpaka shetani akaonea wivu. Pesa tunayotafuta ipo, utajiri tunayotafuta upo, ni maamuzi yetu sisi tu kuamua, na Mungu anatusaidia. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye. Mungu atapima viuno vyako, manake nguvu yako, pesa aliyokupa, kazi aliyokupa. Mungu atakuuliza siku hiyo, ulifanyia nini?
Nilipokupa ulifanya nini? Moyo wako ulikusukuma wapi? Ulipopata pesa yako moyo wako ulikuwa unakutuma wapi? Mungu atakuuliza swali. Tutaomba rehema kwa Bwana. Yesu atatusamehe na tutamtumikia. Na ninaamini neno hili ni baraka kwa ajili ya mioyo yetu sisi wa baba na vijana katika jina la Yesu. Nakumbuka Ibrahimu anapotoa fungu la 10 alikuwa bado hajazaa kabisa. Kwa hiyo usije ukasema mimi bado kijana kabisa. Hapana, kijana mwenzangu, kama utajaliwa kufanya kazi, toa unachokifanya, si kwa ajili yako tu, kwa ajili ya vizazi wako pia baadaye. Mambo sijui roho ya kifamilia, familia haitawafuatilia kwa sababu tayari wewe umeshakuwa baba wa madhabahu.
Amen.
Makofi madogo. Ongeza tena kidogo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Okay. Andika sasa hivi vitu. Samahani, lakini kuna mtu ana swali hapa ya kuuliza kabla sijaendelea. Jua ni bora sana kuuliza, eh? Mtu anaweza akawa na swali. Ndio utume. Neno utume ni kufundisha na kuwapa na watu nafasi. Ndio vile Yesu alivyokuwa akifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yawezekana una hata kama ni kipingamizi unasema mimi napinga hapo kwa hili na hili. Uwe huru. Unaweza ukafanya hivyo. Na nikakuelewesha tu. Wala hata sio lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Naleta na dakika moja hapo wakati tunavyofikiria. Sawa Mama Noel, karibu.
Mimi swali langu lipo kwenye, mimi nilikuwa nauliza kwenye hiyo roho ya uzinzi kwamba mtu anapoteza. Kuna mtu yule ambaye anaweza asishiriki uzinzi kabisa, lakini mashetani akamfuata katika ulimwengu wa roho akazini naye.
Ndio.
Je, huyo naye inakuwaje katika kupoteza posho yake?
Wow, ni jambo nzuri sana. Tumshangilie Yesu katika hilo. Kwa sababu mtu ni roho. Na Yesu anatuambia yoyote amtazamaye tu binti, mwanamke tu yoyote akamtamani, tayari ametenda naye dhambi katika akili yake. Yoyote anayeona ndoto, tawanya, utatawanya, utatawanya. Nasema unatawanya. Upanga utatawanya mwanamume na mwanamke yote wa kichawi katika maisha ya mtu. Wewe ni mama, Bwana anatawanya. Wewe ni baba, Yesu anatawanya. Nasema kuna upanga unapita na utatawanya, utatawanya. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Majira ya kuishi kama watumwa yameisha. Haya ni majira ya kurelax na Bwana. Majira ya kuvimba kidogo na Yesu yamefika. Nasema majira ya kuvimba na Yesu yamefanyaje? Majira ya kuvimba na Yesu yamefanyaje? Ashangilia kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia nzuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kuna watu wanapojiangalia wanasema mbona mimi najiona ni mtu mwenye pesa nyingi sana, lakini mbona hii pesa haiji? Leo inakuja. Nasema leo inakuja. Nasema leo inakuja. Leo inakuja. Leo inakuja. Inaingia kwako. Nasema tena inaingia kwako. Inaingia kwako. Inaingia kwako. Inaingia kwako. Inaingia. Inaingia kwako. Inaingia kwako. Itaingia. Hata kama unakaa kichochoroni, itakutafuta. Itakutafuta. Itatembea, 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 itatembea pesa, itakutafuta. Inatembea, hiyo inatembea, ina miguu inatembea, ina miguu, ina macho, inatembea. Nasema inatembea, nasema inatembea. Hata kama unakaa mahali ambapo hapana, hakuna anwani, hata namba ya nyumba ipo, inatembea, inatembea, inakuja, inakuja, inakuja Kwa sababu hiyo pesa inakuja na Yesu. Wewe sio wa kawaida, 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 sio wa kawaida. Nasema sio wa kawaida. Ukawaida umetoka wapi? Haujakuwa kwako. Wewe sio wa kawaida. Leo nasema wewe sio wa kawaida. Wamaskini wapo kwa Bwana, maskini wapo kwa Bwana, maskini wapo kwa Bwana. Biblia inasema ya kwamba kwa neno lake amewafanya wale waliokuwa maskini wasiwe maskini. Maskini wapo kwa Bwana. Nasema wapo kwa Bwana. Kikawaida haiwezekani. Jamani. Kweli leo ni siku ya mahela. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Piga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Unajua wakati baraka inapofika, haiangalie mahali mtu ambapo alipo. Inaanza kutembea. Ili Gabrieli alitoka mbinguni, akaanza safari mpaka Nazareti. Nazareti ni kijijini. Malaika alijua Mariamu anakaa wapi. Leo nasema katika jina la Yesu, haijalishi mahali ambapo ulipo, Mungu wa mbinguni anafika. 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 Yesu anafika. Yesu anafika. Yesu anafika. Yesu anafika. Kwenye biashara ya watu, Yesu wangu anafika. Yesu anafika. Yesu anafika. Aya, anasema Yesu anafika. Yesu anafika. Kuna watu wamekuanzia vizuri, ile kulikuwa mapepo yamewazuia, basi wamekuzuia usionane na bosi, lakini hakuna mtu atakuzuia asikuote kwa ndoto. Nasema hivi, wamekuzuia usionane na bosi, ila hakuna mtu atakuzuia asikuone kwa ndoto. Wafunge wanavyotaka wao, ila ndoto akuone. Majira ya kutajirika yamefika. Sikilizeni, tutanunuaje kiwanja hiki kama nyinyi hamjapata pesa? Mungu kawaleta hapa kwa nini? Si kwa nyinyi kuwa maskini. Mali pekee panaweza pakabadilisha watu ni kanisani, mahali palipo madhabahu. Na haya madhabahu bila maji, bila mafuta, tunafanya makubwa kwa sababu yupo Yesu mtenda miujiza. Nami nasema kwa jina la Yesu, Yesu hajakuleta hapa bure. Amekuleta hapa ili akuheshimishe, ili akuheshimishe, ili akuheshimishe. Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai. Sema sijaja hapa bure. Yesu amenileta aniheshimishe. Mungu aheshimishe maisha yako. Yesu aheshimishe maisha yako. Yesu aheshimishe maisha yako. Yesu aheshimishe maisha yako. Waliokuwa wanakulani leo, acha watalala na viatu kwa kile Mungu anaenda kukifanya. Watalala na viatu, watalala na sikonkongo zao, watalala na tai zao. Wanajiuliza imekuwaje? Imekuwaje? Yesu kawaheshimisha. Yesu kawaheshimisha. Yoyote alikuwa anatumia nyota yako kwenye biashara, nyota ya watoto wako, nuru yako, leo biashara leo vinavunjika paa kwa sababu nyota inatolewa. Leo hapo ninaposema kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka, vitu vinatoka kwenye biashara ya watu, kuna vitu vinatoka, vitu vinatoka. Neema inakuja, neema hiyo, kilicho chako kinakuja, kinakurejea. Watoto wa akili, watoto wa maendeleo, hautakuwa wa kawaida. Wewe sio wa kawaida, baraka iko juu yako. Wewe sio wa kawaida, wewe sio mwanamke mbaya, wewe sio mwanamke wa kawaida, wewe ni heshima, wewe ni heshima. Wewe sio mwanamke mbaya, wewe sio mwanaume mbaya, wewe ni heshima. Kuanzia leo, wote ambao waliokuwa wanakuona kawaida, kwa jina la Yesu, neema ya Yesu iambatane na wewe, iambatane na maisha yako, iambatane na maisha yako. Kuna muda inafika, sikiliza, nasikia vitu vinakuja katika fikra zangu hapa. Siku yako ilikuwa ni ya kuzaliwa. Mungu hakuandika kwamba mateso ulipozaliwa yaambatana na siku yako ya kuzaliwa. Umekuja kuvikuta tu hapa katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninatangaza kwa jina la Yesu, neema ya Mungu, neema ya Mungu ambatane na maisha yako. Wote ambao wanayokufuatilia waanguke. Asemai sauti yako kulitaje, anguke kama kidude hiki. Nasema anguke kama kidude hichi. Nasema anguke Kama kidude hicho, anguke kama kidude hicho. Hautakufa kabla ya wakati wako, hautazikwa kabla ya wakati wako, wala hutazika watoto wako, wala hutawazika watoto wako, wala watoto wako hawatakuzika wingali hivyo. Watakuzika ukiwa mzee, ukitembea na mikongojo, ukisema Bwana asante, nimeishi maisha mema. Natangaza kwa jina la Yesu, hautazikwa kabla ya wakati wako. Hautaingia kaburini kabla ya wakati wako. Nasema hautaingia kabla ya wakati wako, kwa sababu Mungu anakupenda. Nasema tena, Mungu anakupenda. Napenda kusema waloge watakavyo, wapasue nazi watakavyo, wacheze uchi watakavyo, wavue nguo watakavyo, wachinje ng'ombe watakavyo, hata kafara zote wafanye watakavyo, ila kufa hautakufa, kuzika hautazikwa. Kilicho chako hakitakupotea kwenye mikono yako. Wanapambana kuharibu biashara yako, kama kidude kilivyoanguka, watu waanze kuanguka hivyo katika jina la Yesu. Kuna kiwango ambacho mtoto akikua, yeye halazimishi kutoa meno yake. Meno yanaanguka yenyewe hata kama amelala. Uanguke kama meno ya mdomoni mwa mtu. Haujasema amina nzuri kwa jina la Yesu. Nasema uanguke kama meno katika mdomo wa mtu. Nasema sema kwa jina la Yesu, siku ya leo wote ambao wanayotamani kuniona nikiharibika waanguke kama meno ya mdomoni. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Piga makofi yako, anza kuomba moja kwa moja. Piga omba kabisa. Sema kila watu wanayotamani mimi kufa katika jina la Yesu waanze kuanguka. Omba kwa jina la Yesu. Rapa pa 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 pa. Omba kwa jina la Yesu. Ramasaka pa pa. Omba, sema kabisa, sitazika watoto wangu, sitazika mume wangu, sitazika mke wangu kabla ya wakati wake. Ramandarabakapa. Omba kwa jina la Yesu. Watoto wako ni wako, mume wako ni wako, mke wako ni wako. Ramasakapa. Ekandarabakapa. Awe ni baba mkwe, awe baba mdogo, awe baba mkubwa, haijalishi ni nani, haijalishi shangazi, watu wanayokuchukia, haijalishi kijijini, haijalishi mtaani, watu wanayokuchukia waanze kuharibika sasa. Yandarabosakapa. Hebu piga makofi yako, omba kwa jina la Yesu. Ramasakapa, ekandarabakapa, ekandarababa, ekandarabosaka, ramasakatoya, ekandarababa, ekandarabosaka, ekandarababa, waanze kuharibika wote wanayotamani wewe. Ramasakatoya, wana watu wanakusubiria, wanatamani ufe. Nasema utakufa, nasema utakufa, nasema utakufa. Ekandarabosaya, omba kwa jina la Yesu, omba shujaa wa Bwana, omba shujaa wa Bwana. Yamasakapa, ekandarabakapa, ekandarabosaya, ekandarababa, achilia moto kwao. Ekandarababa, waanguke kama meno, kama meno mdomoni, waanguke kwa jina la Yesu. Ekandarababa, ekandarababa, yote aliyotoa upanga, upanga umukate katika damu ya mwana kondoo. Nasema hautakufa, nasema hautakufa, nasema hautakufa, nasema hautakufa, nasema hautakufa. Ekandarababa. Endelea kumwomba Bwana, unapiga makofi yako, waanze kusema sasa hawataishi kwa amani katika jina la Yesu, hawataishi kwa amani. Unapiga makofi yako, sema hawataishi kwa amani katika jina la Yesu, hawataishi kwa amani. Wewe mchawi wa kike, wewe mchawi wa kiume, wewe mchawi wa kiume, unafuatafuata watoto, unafuatafuata kazi, kazi ya baba huyo, kazi ya mama huyo, hawataishi kwa amani. Ale moto wafikie, ale moto wafikie, waanze kujisaka. Ramasaka baba, ekandara baba, ekandarabosa, rabasakato, rekamandaraba. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya mwana kondoo, omba kwa damu ya Yesu. Ekandara baba, walienda kwa mizimu, yanza kuwakata wao, wakatike wao, wakatike wao, wakatike wao. Narudisha mauti kwao, omba kwa jina la Yesu, narudisha mauti kwao. Ekabraidos ramasakapa, ekandarababa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe sio maskini kwa jina la Yesu, wewe sio maskini kwa jina la Yesu. Wewe hujachelewa, wewe utaolewa, wewe unaolewa. Moto wa Bwana ekandayabash, unatembea sasa. Ramasakapa, ekandarabosha, ramasakapa, ekandarababa, rekamandorosh, remasakataya. Omba shujaa wa Bwana, rekandarababa, moto unatembea, moto unatembea, matumbo yanafunguka, moto unatembea, matumbo yanafunguka, moto unatembea. Rekandarababa, ekandarabosha, ramasakato, emanda. Unafuatana nao, unafuatana nao, na uone uwezo wa Bwana, unafuatana wewe, na uone uwezo wa Bwana. Ramasakapapa, wote waliokuloga wase kuharibika. Ramasakato, ekandarababa, ramasakapa, rakatotototo, ramasakapapa, ekandarababa, ekandarababa.
Ekandarabosa, rudisha mabaya. Sema narudisha mabaya yote, na warudishia wao, na yarudisha sasa kwa jina la Yesu. Hebu rudisha, rudisha. Rekandara baba, walikopangia ya kwamba utakufa, hebu rudisha sasa. Ramasakapa, ekandara baba, rudisha, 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 rudisha. Endelea kuomba, sema maisha yangu ni yangu, hakuna kuyatumia. Maisha yako ni yako. Oh, omba shujaa wa Bwana. Unapiga tena makofi yako, unasema maisha yangu ni yangu, hatutaishi na mtu maisha haya kwa jina la Yesu. Hakuna mchawi wala mganga nitakayeishi naye katika maisha haya kwa jina la Yesu. Maisha yako ni yako, ndoa yako ni yako. Oh, kwa jina la Yesu. Ninaona tumbo la mtu. Oh, kwa jina la Yesu. Shangazi mtu ulikaa kwenye tumbo, unazuia wewe ili kwamba asizae. Ninasema kwa jina la Yesu, vua miwani yake tayari kwa jina la Yesu Kristo. Wewe shangazi mtu umekaa kwenye tumbo unakataa sizae, ninatangaza yakanda ya baba. Omba kwa jina la Yesu. Wewe shangazi mtu umekaa kwenye tumbo unakataa sizae, hayo unakataa sizae, ninatangaza rapa pa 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 rapa pa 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 rapa pa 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 pa. Wika jogoo wa Bwana, wika jogoo wa Bwana, mvueni viatu vyake. Ramasakato rekanda ya bosha ramasakatoya. Piga makofi yako shujaa, piga makofi yako shujaa. Endelea kusema maisha yangu ni yangu, maisha yangu ni yangu, maisha yangu ni yangu, maisha yangu ni yangu. Ninaona moto tena unatembea, watu ambao walikuunganisha na wanaume wa usiku ili kwamba usiolewe, walikuunganisha na wanaume wa usiku ili kwamba usiolewe. Ninasema sasa, ninaona moto unatembea kwenye mikono ya watu, ali moto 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 kwenye matumbo za watu, ali moto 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 unaanza kwenye nyayo mpaka kwenye utosi. Haya, rapa pa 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 rapa pa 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 rapa pa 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 rapa pa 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 ale ya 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 yanda rabo sakapa. Touch, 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 touch. Ah! Nguvu ya Bwana, unasubiri nini wewe? Kwa jina la Yesu. Wewe shangazi mtu, wewe mwanamke, wewe umekaa kwenye tumbo lake, umekaa kwenye mikono yake, umekaa kwenye sura yake, unasema ataolewa kwa jina la Yesu. Ramasakato ya baba. Fuatilia maombi hayo. Sema maisha yangu ni yangu. Rudia tena, maisha yangu ni yangu. Maisha yangu ni yangu. Uchumi wangu ni wangu. Maendeleo yangu ni yangu. Mchana mwa leo kwa jina la Yesu. Mchana mwa leo kwa damu ya Yesu, maisha yangu ni yangu. Ninakataa, ninakataa kutumia maisha yangu na watu wengine. Ninakataa kuyatumia maisha yangu na watu wengine kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maisha yangu ni yangu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu piga makofi yako tena, omba, sema maisha yangu ni yangu. Ramasaka papa, maisha ndoa yako ni yako, maisha ndoa yako ni yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu. Ramasakato ya baba, ekandara baba baba. Omba, sema maisha yangu ni yangu. Nasema tena maisha yako ni yako. Oh, maisha yako ni yako. Hautatumia maisha yako na mapepo na majini. Hautatumia maisha yako na ushirikina wa kila aina.
Yaani ilianza tu ghafla, yaani nakuwa najisikia vibaya, nachemka, sina nguvu. Nikienda hospitali naambiwa tu pressure imeshuka, wananiwekea drip. Wakiniwekea drip hata zinafika 5, lakini ile pressure haipandi, hadi wanashangaa, mbona hii inakuwa hivi, pressure haipandi kwa sababu gani? Tushakuwekea drip nyingi sana, kwa hapa hatuwezi kuendelea tena, labda tu tumie soda naruhusiwa. Yaani nikishawekewa zile drip nakaa angalau kidogo, nakuwa na nafuu, narudi nyumbani. Nikirudi tena nyumbani naweza siku hiyo nikalala tu hivyo. Kesho yake tena najisikia vibaya, napelekwa tena hospitali. Pia nimepelekwa hospitali nyingi kama za KM, zingine Nikienda tena shida ni hiyo hiyo, napimwa vitu vyote hamna shida. Ila shida pressure iko chini. Wananiwekea tena drip hivyo hivyo. Pressure haipandi. Wanashangaa, mbona hii iko hivi haipandi kwa sababu gani? Sisi hizi zinatosha, tuwezi kukuongezea zingine tena. Kwa hiyo ikawa staili ni hiyo hiyo. Ikafikia hatua nikawa siwezi kabisa, nikamwambia huyu ni rafiki yangu, mimi ninaumwa. Kwa hiyo alivyokuja akanichukua ndo akanileta hapa. Kwa hiyo hapa niko mbele yenu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Amenisaidia kwa kipindi chote, nimeweza kujifungua salama. Nimepata mtoto wa kiume. Nashukuru pia mchungaji kwa maombi yake na watumishi wote kwa ujumla. Na msiache kuniombea. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Najua siwezi kulipa yote aliyotenda juu yangu. Siwezi, ila ninacho kidogo alichonijalia Mungu. Naenda kumshukuru Mungu, naomba mnisamehe.
Nani njoo, Mwalimu Magota, njoo muombe mtoto. Njoo, njoo kwanza usimame. Njoo mbebe mtoto kwanza muombe. Tusimameni wote juu. Hapa kwetu watubariki watoto kwa kuwabatiza, huwa tunawaombea kama walivyofanya na Yesu. Amen. Ukimwona nesi imemkolea wewe jua kwamba ni hatari. Ni nesi huyu jamani.
Basi tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya zawadi ya mtoto huyu Travis. Mungu amembariki na ni neema tosha katika madhabahu hii. Amemleta kwenye madhabahu hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu, na Mungu amempokea leo. Na kama amempokea, tunamkabidhi madhabahuni akatendeke kuwa ni mtoto mwema, na Mungu amwezeshe aje atumike katika madhabahu hii. Ni mtoto wa kiume, Mungu atampa kibali chochote kile, awe mpigaji kinanda au chochote kile ambacho Mungu atampa neema, basi ikawe hivyo katika jina la Yesu Kristo. Tunambariki mtoto huyu akakue, akawe na afya njema katika jina la Yesu Kristo. Vyovyote ambavyo kwenye ulimwengu wa roho mama yake alipitia mtoto huyu akiwa tumboni, kwa mamlaka ya jina la Yesu alipotoka duniani hatavipitia, maana yeye ni kichwa katika familia. Tunabariki hatua zake zote za ukuaji. Mungu Roho Mtakatifu akawe ndiyo kiongozi wake, akabarikiwe kila sehemu. Maziwa ambayo anaenda kuyatumia kutoka kwa mama yake hata atakapokuwa na kuendelea vyakula vingine, tunavibariki vyote katika jina la Yesu Kristo. Maneno yote tamkiwa akiwa tumboni ametoka hayataambatana naye, maana yuko Yesu ambaye alifanyika kuwa laana kwa ajili yake. Mtoto huyu tunambariki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina, barikiwa mtoto. Na mama yake, Mungu akubariki sana. Haya, utaweka sadaka yako mule kwenye kapu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.